Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'd Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Naam, wapendwa watukufu alhadirun annadhirun, tunaendelea na darsa za kitabu hiki cha kuhusiana na fiqh ya siyam, tukiwa kwenye masala ya 17 ndani ya kitabu hiki chenye masala 100. Na leo kidogo nawaletea darsa ambayo inazungumzia alqat wa sham, darsa ambayo inazungumzia alqatu mrungi, wa shammatu na tumbaku la puani, au washamma tumbaku la mdomoni. Shamba tumbaku la mdomoni ni ile tumbaku ambalo limesagwa tayari, watu huwa wanaweka mathalan, yani wale wanaotumia wale, anaweka kwenye chini, yani ya mdomo hapa sasa, mdomo wa chini, tumbaku la mdomoni. Lakini mitaani huwa wanaita kwa jina la geji. Geji. Sasa tupate kujua kwamba geji yafunguza au haifunguzi. Pia vile vile hukumu tukapata hukumu ya shamba ambayo ni ya geji, pia tutapata tumbaku ile la puani. Kuna wengine wanatumia puani, hukumu itakuwa ni hiyo hiyo moja insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alqat washam, alqat washamma, alqat mrungi, washammatuna tumbaku la mdomoni. Moja kwa moja asema yufsidani sauma, vinaharibu vilivyofunga. Yufsidani sauma, vinaharibu vilivyofunga. Insara minhuma shay'un ila aljawfi, pindi kitakapokwenda katika viili hivyo kitu ila aljawfi, mpaka ndani ya mwili. Bimaana unapotafuna au ulivyoweka hilo tumbaku lako hiyo geji, itakapoenda ikapita kwenye koo mpaka ndani ya mwili, basi ushafungua tayari. Kwa hiyo tumepata kwamba ifsidani sauma insara, na kidogo ni muhali mtu atumie mrungi, atumie shamma kisha isiweze kupita. Sasa ninasema ni muhali kidogo, sababu nilipata kuuliza baadhi ya watumiaji wa shamma geji hii tumbaku la mdomoni, wasema huwa wanapoweka pale na kidogo wanameza na mate, yani wakati yale mate iliyochanganyikana wanameza kidogo, ili kidogo akili kuziweka, wanasema ili kuzimua akili. Allahu akbar, a'adana Allah. Qala al-allamah Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal, amesema mwanachuoni huyo Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal fi Ifadati Sadat al-Umad, katika kitabu chake cha Ifadati Sadat al-Umad ambayo ni sharhi ya matni Zubad ya Ahmad Rasalani. Sasa akisherehesha matni Zubad amesema wa minhu, miongoni mwa vitu ambavyo vyafunguza, al-lubanu alladhi yuballu bil-ma'i wa yumdahu, ubani ambao unalowekwa na maji, wa yumdahu, kisha na unatafunwa. Hapa kazungumzia ubani ambao waliwekwa na maji kisha unatafunwa. Nadhani tunafahamu ubani zipo aina nyingi, kama wale matabibu wale wafahamu kuna ubani dhukura, ubani mashtaka, ubani wa kawaida huu, ubani Makka, wama ashba dhalika. Sasa ndo anasema miongoni mwa venye kufunguza ni ule ubani ambao huwa unalowekwa kwa maji kisha unatafunwa. Sasa basi Fa in izdaraja ay ibtalaa, atakapomeza arriqa, fa in ibtalaa, yani fa in izdaraja ay ibtalaa arriqa, atakapomeza mate, wa huwa mutaghayyiru bilauni ma yamdaghuhu, na hali ya kuwa mate hayo ni yenye kubadilika na rangi ya kile ambacho anakitafuna, ambayo ndio huyo lubani, alubani ambayo ni ubani. Aftwara, atakuwa shafungulia huyo mtu, atakuwa ameshafungua. Qultu, nikasema, ai maana yake alalama la hadha, yeye ndo asema, sio mimi. Wa min al-ilqi alqatu al-ma'ruf bil Yaman. Kwa hiyo ubani napata ufunguza atakapomeza ile mate ambayo imechanganyikana na ubani. Sasa ndo akasema wa min al-ilqi, na miongoni mwa ilqi. Ilqi pia ni huwa anapatikana sana nchini huko Yemen. Zipo ni ngumu sana zenyewe, ni kama mfano wa kidonge fulani, lakini hakijakaa mathali hiyo, ni kidogo, sio kikubwa sana. Huwa wanaweka pia mdomoni, kina harufu, huwa wanaweka mdomoni. Sasa pia hukumu yake, kinaposerereka kitu au kinapoingia ndani ya mwili, basi yafunguza ile ilqi ile yenyewe wanasema ni ngumu. Sasa min al-ilqi, miongoni mwa ilqi alqatu al-ma'ruf, ule mrungi ambao ni alqatu ile maarufu bil Yemen, kule Yemen. Ukisoma historia za vitabu vile za mirungi utakuta wengine baadhi yao waashiria kwamba Yemen ni muasisi wa mrungi, au kwa jina maarufu wanaita miraa, watu wa Kenya hapo ukiingia. Kwa hiyo min al-ilqi alqatu al-ma'ruf bil Yemen, miongoni mwa ilqi ile alqatu mrungi ambayo ni kujulikana kule Yemen. Sasa fa inswara mutafattitan, utakapokuwa huo mrungi huo mutafattitan, yani yenye kuchanika chanika, yani umetafuna yenye kuvunjika vunjika wakati watafuna, bihaithu yasiru ila alhalqi, kwa sifa ambayo kwamba utaelekea mpaka kwenye koo. Yasiru, utakuwa mpaka kwenye koo, bi maana utaenda mpaka kwenye koo utakapotafuna na ukavunjika vunjika. Fa innahu yuftiru biaka, mtu atafungua kupitia nini hiyo, huo alqatu mrungi. Kama yuftiru bisnushuqi au kama yafturu, tukafanya fatara yafturu, kama yafturu binushuqi, kama mtu anavyofungulia kupitia anushuqi almusamma bilburduqan. Nushuqi pia ambayo inaitwa burduqan, hiyo hiyo nushuqi na burduqani maana wahid au maana huma wahid, maana matamko mawili haya ni moja, ndio hiyo hiyo tu ashamma, ndio ile tumbaku la mdomoni, geji maarufu. Sasa kama yafturu bin nushuqi, kama mtu anavyofungulia kupitia nushuqi almusama bil burduqani, ambayo inaitwa burduqani, ambayo ndio hiyo tumbaku la mdomoni la puani, ile la mdomoni ambayo ni masawa, alladhi yudau fil fami, tumbaku ambalo linawekwa kwenye nini? Kwenye mdomo. Hukumu yake ni vile vile kama anavyofungulia. Sababu gani anasema afungulia? Lianna ajza.